Manchester City na pesa zao za mafuta ndiyo timu iliyopiku Chelsea kwa kutoa pesa nyingi kwa Real Madrid ili waweze kumsajili Robinho. Unajua ilikuwaje? Niazime sikio nikusimulie. Mbrazili huyo alijitoa katika msimu wake wa kwanza ambao kulikuwa na mambo mengi kwenye klabu baada ya kupata mmiliki mpya. Robinho alicheza mashindano yote na alikosa michezo 7 tu ya ligi kuu na hivyo alifanikiwa kufunga jumla mabao 14 kutoka kwenye safu ya kiungo mshambuliaji. Turudi nyuma kidogo. Kuna baadhi ya vyanzo vinasema usajili wa Robinho kutoa Man City alifuata pesa, moja ya sababu ambayo walikuwa wanaamini. Man City walimaliza ligi wakiwa nafasi ya 9 huku Chelsea wakimaliza nafasi ya pili, na misimu kadhaa nyuma Chelsea imetoka kutoa taji la ligi mara mbili na walikuwa tishio. Kuna vyanzo vingine vinasema Chelsea walikosa nafasi ya kumsaini Robinho kutoka Real Madrid mnamo 2008 kwa sababu The Blues walianza kuuza jezi zenye jina lake kabla ya mpango huo kukamilika kulingana na mchezaji mwenyewe. Meneja wa Chelsea wa wakati huo Luis Felipe Scolari aliripotiwa kuwa amekasirika kwa kukosa kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil, na Robinho alisema kwamba kutokuwa na subira kwa The Blues na uhusiano mbaya na Real Madrid ulisababisha dili hilo kuvunjika. Wakati huo akiwa na umri wa miaka 24, Robinho alikuwa tegemeo, lakini alikaa City kwa miezi 16 tu kabla ya kupelekwa kwa mkopo katika klabu ya Santos ya Brazil na hatimaye kuhamia AC Milan kwa mwisho wa kudumu kwa kiasi cha euro milioni 15. Kwa kipindi ambacho anaitumikia AC Milan hakuweza kupata mafanikio mara kwa mara. Katika kampeni zake mbili za kwanza pekee alicheza zaidi ya michezo 80 na kufunga mabao 26. Mnamo Julai 18, 2013 aliongeza mkataba wake na AC Milan. Mkataba huo ulikuwa halali hadi Juni 2016. Ndani ya msimu wa 2013-14 alifanikiwa kufunga jumla ya mabao matano, matatu kwenye ligi, moja kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya Barcelona na moja kwenye Copa Italia. Young Pele kiwango kilizidi kushuka na Milani nao wakaamua kumtoa kwa mkopo kwenye klabu ya Santos. Ikawa ni mara ya pili kujiunga tena na Santos kwa mkopo baada ya ule mkopo wa kwanza kutoka Manchester City. Mkataba wake ulimalizika Juni 30, 2015 na wakati huo alikuwa na ofa kutoka nchini China, hivyo hakuongeza mkataba na Santos, akatimkia zake Guangzhou Evergrande. Alijiunga na uhamisho wa bure mnamo Julai 16, 2015 huku akichagua jezi namba 60 na kusaini mkataba wa miezi 6 na akipokea mshahara wa euro milioni 12 kwa muda wa miezi 6. Baada ya mkataba wake kuisha, alisajiliwa na Atletico Mineiro ambapo hakukaa sana, akajiunga na Istanbul ya Uturuki mnamo 2019. Kurudi Santos. Robinho alirejea Santos Oktoba 10, 2020, hivyo alitia saini kandarasi ya miezi 5 hadi mwisho wa ligi ya Brazil kukiwa na chaguo la kuongezwa hadi mwisho wa 2022. Hii ikawa ni mara ya nne kukipiga kwenye klabu hiyo. Robinho alipewa namba yake pendwa nambari 7, alikabidhiwa na mmiliki wa wakati huo Carlos Sanchez. Kufuatia kesi ya ubakaji ambayo Robinho alikuwa akikabiliwa nayo nchini Italia, wafadhili wa Santos walitishia kusitisha mkataba wake, na ilivyofika tarehe 16 Oktoba, siku 6 baada ya makubaliano hayo, Santos ilitangaza kusitisha mkataba wa Robinho. Timu ya taifa ya Brazil. Mwaka 2006 aliitwa kwenye kikosi cha kombe la dunia ambapo alicheza mechi 4 na kutolewa na Ufaransa katika hatua ya robo fainali kwa bao 1-0. Mwaka 2007 aliitwa tena kwenye michuano ya Copa America ambapo alikuwa kinara wa mabao na kuwa mfungaji bora akipachika jumla ya mabao 6 katika michezo na kushinda kombe hilo dhidi ya Argentina mabao 3-0.